Tulikuwa watumwa sisi katika nchi yetu, lakini pia wameishi watu wengi, hapa, wameishi Wareno hapa, wameishi Waarabu hapa, wameishi Waingereza. Njoo nikuonyeshe kuhusiana. This is a masjid of the Bagamoyo. Huu ni msikiti wa miaka mingi sana, takriban miaka 1200 iliyopita watu walikuwa hapa. Na Bagamoyo ni katika mkoa wa Pwani na hii ni wilaya ambayo leo tunakutana hapa katika kufanya makumbusho katika maeneo haya ambayo wazee wetu walizikwa, masharifu walizikwa katika makaburi haya, lakini huu ni msikiti. Karibu watu kamera. Hichi ni kisima, wanasema ni kisima cha maajabu. Kisima hichi hata ujaze maji kiasi gani huwa hayajai, na hata mvua inyeshe kiasi gani huwa maji hayajai, na hata kije kiangazi kiasi gani hapa maji huwa hayakauki. Na kisima hichi kilitumika kwa wazee wetu waliokuwa wakifanya ibada katika msikiti huu, kwa maana ya kwamba sehemu yao ya kutulia uzo ilikuwa, lakini leo imekuwa ni sehemu ya makumbusho. Tunafanya makumbusho kama hivi unavyoona. Bagamoyo is the best area in the world. You are welcome in Tanzania, region Pwani and the district Bagamoyo. You are welcome. Bagamoyo is beautiful. Bagamoyo ni nzuri. Bagamoyo ni sehemu ambayo tunaweza tukafanya ziara, tukatembelea ndugu pamoja na jamaa zetu waliotutangulia. Eu quero falar contigo agora. Só eu falar contigo para vocês, para senhoras e senhores, todos. Nós estou aqui para ver aqui, para visitar todos manos, Arabians manos, so English manos, so African manos. Eu estou aqui para ver você, servido aqui. Estou aqui muito grande, grande, estou aqui grande também. Quero falar contigo, quero falar para vocês, amigos, senhoras e senhores. Aqui, mamá. Wanasema ni makaburi ya wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Hili ni kaburi kubwa, na lile ni kaburi kubwa, na lile ni kaburi kubwa. Wenzetu msikiti ulipokuwa na makaburi yalipokuwa vilikuwa ni vitu vya karibu karibu sana. So kama utapenda kuja Bagamoyo, tunakukaribisha. If you want to come here to visit, you are welcome. Servido man.
Bagamoyo.
Bagamoyo, Bagamoyo district. Nichukue hapa.
Inaaminiwa kuwa kadri unavyozidi kuzunguka eneo hili ndivyo unavyozidi kuongeza umri wako, kushoto kwenda kulia, na unapozunguka kulia kwenda kushoto ndivyo unavyozidi kupunguza umri wako. Basi kwa kulitambua hilo, kama unavyomuona dereva wetu, kama unavyomuona Brother Peter, kama unavyomuona Brother Frankie, wakilizunguka eneo kwa juhudi sana kwa ajili ya kuongeza umri wao.